Ladies and gentlemen, yes of course, mimi naitwa Bikesh Nation Mipozo. Of course, nimekuja kufahamisha kuhusiana na kile kitu ambacho kipo mtaani na kina trendi sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumza nini? Nazungumza kuhusiana na jana ilikuwa ni mahafali ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam UDSM. Of course, tunafahamu kuna mambo mengi sana yalikuwa yametokea, lakini kubwa ni kuhusiana na la yule binti ambaye alikuwa amepelekewa zawadi ya gari aina ya Harrier na mpenzi wake. And of course kitu ambacho kilitokea ndo kitu ambacho kinafanya mimi niweze kukusanulia hiki na kukupa deep information ambazo imebidi nizitafute kwa ajili yako wewe ambaye upo kwa ajili ya kupenda burudani. Of course tunaanza kama ifuatavyo. Mrembo Irene siku ya jana baada ya kugraduate ni kwamba alikuwa ameandaliwa surprise na mpenzi wake, and of course ile surprise ni kwamba alikuwa ameagizwa mshikaji ambaye anafanya challenge hizi za kimahusiano na watoto wa chuo, anajiita kipenzi cha wanachuo, nikiwa namzungumza mtu mzima Credio. Of course credit ziende sana kwake. Siku ya jana baada ya kufanya challenge ni kwamba yule bidada hakuweza kufanikiwa kuondoka na lile gari mara baada tu ya kuambiwa kwamba ni lazima amtaje boyfriend ambaye amenunua lile gari. Of course kitu ambacho kilitokea ni kwamba bidada hakuweza kumtaja, bali kwa haraka haraka kilichotajwa pale ni mtu ambaye sio ambaye amenunua hilo gari. And of course kilichotokea ni kwamba Credio aliamua kuondoka na lile pale gari. Yes of course, tupo na Irene ambaye tumezungumza naye kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea jana, ili mradi tu aweke clear kutokana na haya maneno mengi ambayo yanaendelea kumwataki sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakimzungumza kama pengine ni mwanamke malaya. Yes Irene, mambo vipi? Hebu tufahamishe sasa, who is Ben by the way, and ni kwa nini ulimtaja yeye na sio mtu mwingine?
Is this way? We are many ni babangu, you know me, I'm Irene Benjamin, right?
Okay, tunataka kufahamu Irene, pengine before ile surprise ambayo ulikuwa tayari umeletewa, maybe uliongea chochote kuhusu zawadi na huyo mpenzi wako ambaye anatakiwa kuletea, and tuambie ni aina gani ya gari ambayo pengine wewe unaipenda.
Asa the person, yani the guy, aliniuliza nataka nini pa my graduation. Nikawa namwambia me anything, I'll just accept it. Akaniambia vipi kuhusu Mercedes, nikaanza kucheka maana nilikuwa najua hawezi kufanyaje kuniletea, it's just jokes. Umeona?
Of course Irene unafunguka sana. Okay, tumalize na hili hapa. Tuambie basi kuhusiana na anyway, ulivyosikia sauti yake ya jamaa, kwa sababu tuliona umekata. So kitu gani ambacho kilitokea kwa sababu hukumtaja? Tuambie ilikuwaje baada ya pale ulikata simu, by the way hukutaka kuzungumza na mshikaji. Baada ya wewe kutoka pale, nini kiliendelea? Kwa sababu gari yako hukuwa umekabidhiwa na umetuambia kwamba Ben ni baba yako. So nini kiliendelea behind the scene baada ya wewe kutoka pale, behind the camera? Tunataka kufahamu. Tumalize na hii.
Asa after that, baadaye ndo hiyo nikapigiwa simu, nikaitwa, nikafika kule, nikaanza kuuliza mtaje boyfriend wako tukupe gari, mtaje boyfriend wako tukupe gari. Kwa hiyo mimi sikutaka kufanyaje, sikutaka yani kutaja, kuanza kutaja majina ya watu. Kwa hiyo ili ku solve the mess, nikataja jina la babangu, nikasema it's Benny. Then niliambiwa nitaje boyfriend, but mimi nikataja daddy. Wakampigia simu, walivyompigia simu nikamsikia, nilivyomsikia ni yeye, nikamwambia mkata simu, usifanye hivyo, kata simu. Pana I just got mad cha kwanza, alafu nikapanic cha pili. Kwa hiyo I had to leave. Na sikupokea simu ya mtu yeyote yule, nikaenda zangu kupiga picha chuo. After that, kanipigia kwa simu ya sister yangu, ndo kanipata, akaniambia he needs to talk to me. Nikaongea naye, akanipa flowers, akanipa keki yangu pamoja na gari langu. Nipo kazini, alafu kazini natoka saa 2. Kwa hiyo ningekuwa natoka mapema, ningerekodi niko na gari then I could send you, lakini msijali, as soon as nitapata muda, hata asubuhi I'll do that, then I'll send you.
Yaani ukitaja jina tu sisi tushakabidhiwa kila kitu, yani kila kitu.
Ndo wako. Nakupa gari. Yaani ni ngumu kiasi hicho, ndio kuwa ngumu kiasi hicho kweli?
Document zote, kila kitu.
Eh.
Benny.
Beni.
Beni.